Wachezaji, tumalize na hili hapa la Fiston Mayele. Nadhani pia wewe mwenyewe umeziona hizi taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Fiston taba kule, taarifa zinaeleza hivyo na inaeleza kwamba mahali ambapo panatajatajwa sana ni Simba Sport Club, na ndio maana pengine labda ameanza kufarakana na watu wa Yanga ili kusudi iwe rahisi kwake kurudi Simba. Ni mahali sahihi kwa Fiston Simba?
Mayele kama kafeli kule kuja Simba hataenda wapi? Yaani asiporudi Simba ataenda wapi?
Yanga.
Yanga, sikiza nikwambie kitu, Yanga shatusi. Lakini Yanga ni watu wenye roho ya kitajiri, akiomba samahani wanaweza kumpokea. Hawana baya kabisa. Ushaelewa? Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba, Simba pia tunahitaji striker, hatujapata striker wa magoli. Pia hata Simba akija ni sehemu sahihi, lakini matokeo atakayoyapata Simba, umaarufu na nafasi anayocheza sio kama alivyokuwa Yanga. Yanga pale kwa amezungukwa na watu ambao hawana roho za kukunja. Pale Simba kama anahisi Yanga kuna majini pale, ndo kuna hadi mizimu.
Kama anahisi Yanga
kuna majini pale, kuna hadi mazombi. Kwa ataenda kukutana na mazombi ya Saido, ataenda kukutana na mazombi ya watu wengine, watu kibao pale wapo. Kwa mimi nadhani kama anaamua kuja Simba na yeye soko la Bongo na picha na nini na mpira wa Bongo anaujua, itakuwa rahisi kuingia kwenye mfumo kirahisi. Akienda Simba, akienda Yanga ni sehemu sahihi kwa yeye.
Hehehehe. Umetoka kumsikiliza Mchome Mapovu, mzee wa fakti, amefunguka kweli, amefunguka mazito ambayo yametokea katika hatua hapa na pale. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya, na amekuwa akizungumza kwa undani kuhusiana na suala zima la bwana Fiston Mayele kurejea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ama kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Amefunguka mazito kweli kweli, na suala hili limepelekea kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wameniambia kwamba tulizungumzie wala tusilikalie macho, so tuzungumze kwa urefu na kwa upana juu ya suala zima la Fiston Mayele kufunguka kusajiliwa katika klabu ya Simba Sports Club. According to kwa siku ya jana amefunguka kupitia katika Insta Live na kusema kwamba waandishi wengi wamekuwa wakimwandikia taarifa za uongo kwamba anahusika kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mchome Mapovu amefunguka mengi sana, nimekokea video yake mbele na tumefanya nao leo interview pale nikizungumzia mitaa ya pale Masaki ambapo anapopatikana mzee wa VAR. Amefunguka makubwa kweli na tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko fit kweli kweli. Bwana Fiston Mayele ni mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya Piramidi ya nchini Misri. Amefanya vizuri kweli kweli, lakini pia au hakuweza kuqualify kuelekea katika robo finali, ambapo robo finali kimsingi kwa hapa Tanzania inategemea kuanza tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2024, lakini pia tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2024 Young Africans watakutana na Mamelodisundowns, huku Simba Sports Club wenyewe watakutana na nikizungumzia timu ya Al Ahly. So kubwa zaidi swala lazima tuzungumze kikao cha leo ambacho kimefanyika pale Serena. Ni kikao kikubwa kweli kweli, wamezungumza makubwa ni kuhusiana na uongozi wao umekaaje, na kubwa zaidi wamezungumza swala zima la ujenzi wao wa uwanja ambapo wanategemea soon as possible kuanzia mwezi wa 4 kujenga katika ardhi ya Jangwani ambapo ilipo makao makuu ya Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Mbali na hapo wamezungumzia mabadiliko yao na uongozi wao ulivyo, na kumbuka ni uongozi wa muda mchache ambapo Engineer Saidi amefanya makubwa. Aliahidi kumleta Azizki Stefan Mwamba wa Gadugu akafanikiwa kumleta, lakini pia ni makubwa ambayo ameyafanya na imekuwa ni full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Kwa siku ya kesho saa 2 dakika 30 tutashuhudia mtanange mzito kweli kweli. Simba amini Dar es Salaam Young Africans watakaribishwa na Azamfc, ambapo ni mtanange mzito kweli kweli, ambapo utakutanisha wababe wawili, nikizungumzia Mwamba kutoka Chamazi Complex ambapo ndipo ambapo makao makuu yake yalipo, na Mwamba kutokea Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo ndipo makao makuu yake yalipo, yani nikizungumzia pale Jangwani. Bwana Fiston Mayele inasemekana kwamba huenda akajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kama taarifa ambazo zimekuwa zikiripotiwa. Lakini pia leo uongozi wa Yanga kupitia rais wao Engineer Saidi wamejadili pale Serena Hotel, nyota amini hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Picha zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikimaanisha Engineer Saidi na uongozi wake wakiwa wamejadili makubwa kuelekea mchezo wao kesho wa Azamfc, ambapo kimsingi Azamfc watamkaribisha Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo mtanange mzito kweli kweli, ambapo utakutanisha wawili wa hapa. Fiston Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko fresh kabisa. Tumeshuhudia mengi ambayo ameyafanya katika ligi la hapa Tanzania, ikizungumzia ligi la NBC Premier League, ligi kuu ya hapa Tanzania, amefanya makubwa. So ana kongole lake kwa wadau wa michezo na wengi wamezungumza swala zima kwa kile ambacho amekifanya. Ni dhahiri shahiri kabisa ametambulisha mchezo kwamba Tanzania imemlea vizuri kweli kweli. So limekuwa ni jambo kubwa sana la kuzungumzia Fiston Mayele, lakini pia mbali na hapo amezungumza swala zima la bwana Prince Mpumelelo Dube kuomba kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu tulishuhudia mtanange kati ya Yanga na CR Belouizdad ya nchini Algeria, ambapo mchezo huo ulikuwa uko fresh kabisa na mambo yalienda barabara barabara kabisa kweli kweli. Sasa Mchome Mapovu leo amesema kwamba amemuomba kwamba bwana Fiston Mayele akumfai wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa sababu hakuna ambacho ataenda kukifanya na huenda akakosa namba kabisa pale katika wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia mbali na hapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club imekuwa ikikabiliwa na washambuliaji ambao hatari katika upande wa rango. So bwana Fiston Mayele imeonyesha kwamba ni mchezaji sahihi ambapo huenda kimsingi tukategemea makubwa kurudi ama kurudi katika klabu yake ya zamani, ikizungumzia klabu ya Dar es Salaam Young Africans chini ya rais wake Engineer Hersi Said, ambapo makubwa ameyafanya sana. So tumpe kongole lake bana, amemeta mambo ya Gadugu na mambo yanazidi kuwa barabara barabara kabisa. Fiston Mayele jana ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza mazito ambayo yamemkuta katika mtandao wa kijamii. Kila ukipita kila kona pages zinaandika kwamba Fiston Mayele ameandika barua ya kuomba kuondoka katika klabu hiyo ya Piramidi. So ni jambo kubwa kweli kweli ambalo limetokea na limehappen. So ni barua ambayo imetumwa, lakini pia imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Fiston Mayele huenda akaachana na klabu yake ya Piramidi kwa sababu matokeo mabaya ambayo yamefanyika katika hatua ya kuelekea robo finali. So wamekosa robo finali na kupigwa mabao kweli kweli. Katika kundi lao kulikuwa kuna Mamelodisundowns ya nchini South Africa, kulikuwa kuna TP Mazembe ya nchini Congo, lakini pia kuna timu yao na kuna timu kutoka kule Madagascar kama sijakosea. So ni jambo kubwa kweli kweli ambalo limetokea na limehappen this time around kuhusu swala zima la bwana Fiston Mayele kuomba kurudi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ama kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. So ni habari ambayo ni nzito kweli kweli ya bwana Fiston Mayele. Pengine shabiki yangu kwa kile ambacho kinasikizwa katika mitandao ya kijamii na kimekuwa kikizungumziwa kwa mfumo ambao ni chanya. Pengine una mtazamo gani kuhusiana na lile ambalo lina trend sana katika mitandao ya kijamii na limekuwa likichukuliwa BCS kweli kweli? Niachie upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kupitia Rich Media, kwa sababu tumekuwa tukizungumza habari za ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani, kwa sababu Fiston Mayele amezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na amechukuliwa BCS kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya. Ni dhahiri shahiri kabisa anaonyesha anajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kurudi katika klabu yake ya zamani, ama story ambazo zina trendi kwamba huenda kijana akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kama ndivyo ambavyo imetoka kuripotiwa na imeonyesha kabisa dhahiri kwamba anaipenda klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pia binafsi kwamba stories zimekuwa zikivuka kusema kwamba huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa sababu wamekuwa wakimtegemea kwamba ni striker ambaye amekuwa akitrendi katika mitandao ya kijamii na amekuwa akichukuliwa be serious kweli kweli. Pengine sijui bwana na ukweli kiasi gani. Imekuwa ni full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Wewe cheka katika upande wa comment, itapitia maoni yako na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment kupitia na swala zima la bwana Fiston Mayele kujiunga. Pengine jingine, pengine shabiki yangu unapenda bwana Fiston Mayele ajiunge na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ama klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa maana kurudi katika klabu yake ya zamani. Tunafahamu kabisa aliweza kushinda kiatu cha ufungaji bora mwaka 2022 msimu uliotoka kumalizika. Yeye na Saido alikuwa anachuana vikali kabisa kupitia katika hicho kitu ambacho wamekidhamiria, so wote waliweza kushinda kiatu cha mfungaji bora.